Mtume Muhammad anasema katika hadithi yake nyingine, anasema idha halla hilalu min Ramadhan, utakapoindama mwezi wa Ramadhani. Hilal ni mwezi mchanga ule unaotoka siku ya mwanzo. Ukionekana tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukathibitika kwamba mwezi wa Ramadhani umeonekana, swaha la arsh, arshi ya Allah hunadi, hupiga kelele, wal kursiyi, na kiti cha ufalme, kursiyi, kiti cha enzi kinanadi, wal malaika, na malaika wananadi, wama dunahum, na viumbe vingine, yani wama dunahum, na viumbe vingine, yaquluna, husema tuba li ummati Muhammad, uzuri ulioje kwa umati wa Mtume Muhammad. Tuba shajaratil janna, yani shajaratin minal janna. Hii tuba hii ni mti ambao unapatikana wapi? Peponi. Motoni kuna mti unaitwa shajarati zakum, mti wa mzakum, ambao mti huo Allah akasema taluha kaannahu ruusu shayatin, urefu wake ni kama mfano wa kichwa cha sheitani. Imetumika kichwa cha sheitani, ule ubaya wake ni mti mbaya mno. Lakini peponi kuna mti unaitwa shajarati tuba. Peponi kuna miti mingi, lakini mmoja unaitwa shajarati tuba. Tunafahamana vizuri eh? Sasa Mtume anasema tuba li ummati Muhammad, uzuri ulioje. Sawa eh? Vinanadi vinasema, malaika wanasema tuba li ummati Muhammad, uzuri ulioje kwa ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma inda Allahi min alkarama, kwa yale ambayo watakoyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ambayo yatawapelekea wao kupata daraja, kupata utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, wastaghfarta lahum shams, jua linawaombea msamaha umati wa Mtume Muhammad. Jamani, raha si raha? Walqamara, na mwezi unaombea msamaha umati wa Mtume Muhammad. Walkawakibu, na nyota zinawaombea msamaha umati wa Mtume Muhammad. Watuyuri fil hawai, hata ndege unaowaona wanapita katika anga, wote hao wanaombea msamaha umati wa Mtume Muhammad. Wasamaki fil mai, na samaki waliomo ndani ya maji, wote wanaombea msamaha umati wa Mtume Muhammad. Wa kulli dhi ruhi, na kila chenye roho, ala wajhi al-ardhi, kinachopatikana katika mgongo wa ardhi. Sawa eh? Illa shayatin, isipokuwa shaitani. Mashaitani hawawaombei msamaha umati wa Mtume Muhammad. Mashaitani wanawachukia mno umati wa Mtume Muhammad. Illa shayatin, isipokuwa mashaitani. Alaihi lana. Mtume anasema wa idha asbahu, na wakati itakapofika asubuhi, wakati ule kila mmoja sasa yumo ndani ya funga, amefunga mwezi wa Ramadhani, kila mmoja yumo ndani ya saumu. Sawa eh? Kila mmoja yumo amejizuia. Saumu manake ni kujizuia, amejizuia na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomuacha hata mmoja katika umati wa Mtume Muhammad.
Isipokuwa wote atawasamehe. Sawa eh? Allah hutangaza, husema, ya abdi, ewe mja wangu, qumu maghfuri lakum, simameni nikiwa nimekusameheni nyote. Hiyo ni siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayaqulu Allahu ta'ala lilmalaika, Allah subhanahu wa ta'ala husema kuambia malaika, ya malaikati, enyi malaika wangu, ijalu salatikum, zijalieni swala zenu, yani zifanyeni swala zenu, watasbihakum, na tasbihi zenu, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Kuna malaika ambao tokea Allah subhanahu wa ta'ala aumbe ulimwengu, aumbe mbingu na ardhi, kuna malaika ambao wamerukuu wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malaika ambao wamesujudu wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malaika ambao wamesimama wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malaika ambao wamebeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala huku wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala huambia, ya malaikati, enyi malaika wangu, ij'alu salatikum, zifanyeni hizo swala zenu munazoswali. Wako malaika ambao wanaswali, ij'alu salatikum, zifanyeni swala zenu. Jamani, tupo malaika wanaswali mbinguni. Kuna msikiti ambao unaitwa Baitul Maamur, ambao nyumba hiyo wanaswali malaika. Ij'alu salatikum, zifanyeni swala zenu, wa tasbihakum, na tasbihi zenu, yani subhanallah walhamdulillah, li ummati Muhammad, thawabu zake zipelekeni kwa umati wa Mtume Muhammad. Zawadi hiyo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna bwana mmoja katika watu wakati wa Mtume Muhammad, yuko bwana mmoja akiitwa Muhammad. Huyu bwana wanasema wengine katika riwaya nyingine sema si Muhammad, akaitwa jina jingine. Huyu bwana alikuwa ana sifa. Sifa yake alikuwa ni mtu mbaya. Sawa? La yusalli, alikuwa hasali. Adhana anaisikia lakini haswali. Sawa? Na alikuwa kila aina ya dhambi alikuwa nazo, lakini ilipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule bwana akaonekana anajipamba kwa mambo mazuri mazuri, na mavazi yake sasa anavaa mavazi ya kibinadamu, kwa sababu mtu unaweza ukamwona mtu amevaa mavazi ambayo ukimuona tu unajua kama huyu mtu nimpishe mbali, nimkalie mbali, huyu mtu hafikiki. Yani kuna mavazi ambayo mtu akiyavaa yanakuwa si mavazi ya kibinadamu. Sasa na huyu akaanza kuvaa mavazi mazuri, mavazi ambayo nayo akionekana anajulikana ni mtu mwema. Ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani akaanza kubadilika, na yeye akaingia msikitini. Sawa eh? Na yeye akaanza kufanya nini? Kuswali. Akauliziwa, mbona tukuona bwana mkubwa wewe unafanya hivyo Ramadhani mpaka Ramadhani? Anasema huyu bwana, hadha shahru tauba, huu ni mwezi wa nini? Wa toba. Hadha shahru tauba wa rahma wa maghfira, huu ni mwezi wa toba na msamaha na kupata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanisamehe madhambi yangu kwa mwezi huu. Basi yule bwana alipokufa, rafiki yake alilala akaona usingizini, akamuona, akamuuliza, Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya nini? Anasema ghafara li rabbi, amenisamehe mimi Mola wangu, bihurmati Ramadhan, kwa hurma ya mwezi mtukufu. Jamani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa neema, mwezi wa baraka. Mtume Muhammad anasema idha staiqadha ahadukum min naumihi, pale mtu atakapoamka mmoja wenu kutoka usingizini mwake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaamka tena Akaanza kujigeuza huku na huku. Kawaida mtu akiamka kwanza huwa anatafuta nini? Yani akiamka hanyanyuki moja kwa moja, eh? Kwa hiyo kwanza ikawa anaanza kujinyongoa, kwa lugha nyingine anajigeuza huku na huku. Basi malaika wanamwambia kumu, simama tena, barakallahu fika, akubariki Mwenyezi Mungu wewe, simama, akubariki Mwenyezi Mungu, sawa eh? Lakini pale atakaposimama akajiandaa kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya swala, manake anasimama anakwenda kujiandaa kwa ajili ya swala. Kile kitanda alicholalia kinamwombea dua, kinasema e Mola wangu, mpe kitanda kilichonyenyuliwa katika vitanda vya peponi. Sawa eh? Hiyo ni fursa inakuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayaqulu Allahumma, e Mola wangu, atihi firasha almarfua, mpe kitanda kilichonyanyuliwa, kitanda cha daraja za juu cha peponi. Lakini atakapovaa viatu vyake, sawa eh? Vile viatu vinamwombea dua, Allahumma thabbiti qadamaihi ala sirati, e Mola wangu mtie nguvu nyayo zake katika sirati, ambayo sirati ni njia panda tatu. Kuna watu wataingia peponi bila kupita kwenye sirati, wakiwemo watu wenye kufunga mwezi mtukufu. Kuna watu watakwenda katika uwanja hukumu, lakini wale watakaokwenda katika uwanja hukumu wakenda peponi huko watakuta kuna watu washastarehe zamani. Watauliza wale malaika wakifika, watauliza nyinyi ni akina nani? Sawa eh? Manake wakiangalia, mbona muda huu wamefika mapema, malaika wa peponi hao eh? Wamefika mapema. Hata kwenye uwanja hukumu watu hawajafanya nini? Hawajaondoka, lakini wao wameshafika milango ya peponi. Watauliza nyinyi ni akina nani? Hivi nyinyi mumeshakwenda kwenye hisabu? Watasema la. Haya, mumepata daraja gani hiyo mpaka mkaja huku? Watasema sisi ni waja wa Allah wa siri, tulikuwa tukimwabudu Allah kwa siri na Allah ametuingiza peponi kwa siri. Ndiyo ile kwamba Mtume anasema katika hadithi al-Qudusi Allah anasema asaumu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu na mimi ndiye ninayelipa. Mwajua kwa nini? Kuna mtu anaweza akafunga, lakini akiingia chooni tu ametia chapati zake, akifika chooni huko kwa chooni anakula, halafu akitoka mbele ya watu anasema inni swaim, mimi nimefunga, lakini akiingia chooni huko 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 anakwenda kuoga, lakini ana chapati zake anakula chooni. Ukifunga wewe hakuna anayejua isipokuwa ni siri yako wewe na Allah. Tumefahamiana vizuri jamani? Kwa hiyo Allahumma thabiti qadamaihi ala sirat. Siratu ina njia panda tatu. Njia panda ya kwanza unapandisha mlima, njia panda ya pili wateremsha mlima, ya tatu unanyosha sawa sawa. Mtume anasema ile siratu kuna watu watapita wakiwa wanasota madhambi yao, wanasota na inatingishika huku inakata, halafu kandoni kandoni kuna makulabu, yani ndoana, mfano wa ndoana zinakuja zinamnyakua mwanadamu zinamtupa katika moto. Wakati inakuja ukisema uikwepe ndio unaanguka motoni. Kwa hiyo kuna watu watapita kama umweso, kuna watu hawatoiona kabisa sirati. Tumwombe Allah tujalie hivyo. Kwa hiyo Allahumma thabbiti qadamaihi ala sirati, wakati anavaa viatu kwa ajili ya kuifuata ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. E Mola wangu mtie nguvu nyayo zake katika sirati. Sawa eh? Lakini Mtume anasema wakati atakapotia udhu, yale maji yanamwombea dua, yanasema e Mola wangu mpe glasi za peponi, mpe glasi. Inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba wa kawaiba wa ka'san dihaqa. Peponi kuna glasi, ka'san, vinywaji sawa, kuna vinywaji ambavyo vimejazwa kisawasawa. Mtume Muhammad anasema wakati kashasimama anatekeleza ibada ya swala, Ile swala inamwombea dua, nyumba yake inamwombea dua, inasema e Mola wangu, wasia qabrahu, lifanye pana kaburi lake, tena wanawir, litie nuru hufratahu, lile shimo lake. Mtume anasema kwamba, na Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, kaburi ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam, wa raudhatun min riyadil janna, na ni viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Kwa hiyo wakati anasimama, basi nyumba yake inamwombea dua, e Mola wangu, lifanye pana kaburi lake na litie nuru shimo lake, yani lile shimo lile lifanye litie nuru. Tunafahamu vizuri eh? Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala, wayandhuru Allahu birahma, Allah subhanahu wa ta'ala atamwangalia mja wake huyo kwa jicho la nini? Na atakayeangaliwa na Allah kwa jicho la rehma hatoadhibiwa milele. Allahumma salli. Mtume Muhammad anasema, tumalizie hadithi moja inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo anaisimulia Anas ibn Malik, sawa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hadhara majlisi ilmi, yeyote atakayehudhuria sehemu ya darasa, fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani kama tulivyohudhuria hapa, halafu fursa hii ikawa ni mwezi mtukufu, atakayehudhuria darasani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kataballahu taala, Allah subhanahu wa ta'ala humwandikia mtu huyo bikulli qadami ibadatu sana, kila unyayo wake mmoja, kila hatua yake moja atakoinyenyua, Allah anamwandikia kama kwamba kafanya ibada ya mwaka mzima. Hiyo ni fursa inakuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kahudhuria darasani, anaandikiwa kama kwamba kafanya ibada ya mwaka mzima. Na Mtume anasema kama halitoshi hilo, Mtume anasema wayakunu ma'iya tahta al-arsh, na mimi Mtume, mtu huyo ambaye atakayehudhuria darasani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nitakuwa naye peponi.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli. Yani ikiwa wewe watamani uwe na Mtume Muhammad, hiyo ndiyo fursa. Tunatakiwa darasani tujae ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hata kama Ramadhani ikipita tudumu na darasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kama halitoshi hilo, anasema waman birru walidaihi, na atakayewafanyia wema wazazi wake wawili, fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu, yanalu nadhurullahi taala birahma, atapata kuangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la rehma. Na atakayeangaliwa na jicho la rehma hatoadhibiwa milele. Jamani, tupo leo? Kuna watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na wana kila aina ya futari, lakini wao watu hao wako tayari kushughulikia matumbo yao, lakini wazazi wao wanawatupa, wazazi wao wanawasahau. Wa inna ilaihi rajiun. Wazazi wao wanawasahau, wanawadharau, wanawatupa. Mtume Muhammad, siku moja Mtume Muhammad alipanda katika membari ya kwanza akasema amin, ya pili akasema amin, ya tatu akasema amin. Katoa hutuba yake. Baada ya kumaliza, maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, tumekuona unasema amin ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa nini? Akasema jaani Jibrilu, amenijia mimi malaika Jibril na akanipa habari, akanambia amepata hasara mtu ambaye atakayenisikia mimi mtume jina langu limetajwa mbele yake, lakini hakunitakia rehema, mtu huyo kapata hasara. Yani mtu akasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa mbele yake, lakini hamtaki rehema, mtu kapata hasara mtu huyo. Mtume yeye anasema amin. Akasema amepata hasara mtu ambaye atakayewadiriki wazazi wake wawili au mmoja katika wazazi wake wawili, Lakini cha kusikitisha hakuwafanyia matendo mema, ikawa ni sababu ya kuingia wapi? Peponi. Huyo mtu kapata hasara. Mtume anasema amin. Amepata hasara mtu ambaye anasema atakayeidiriki Ramadhani, Ramadhani ikamalizika, ikawa mtu huyo hakusamehewa madhambi yake, huyo mtu kapata hasara. Sawa eh? Sasa kuna watu leo wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kila aina ya futari wanayo, lakini wazazi wao wamewatupa, hawawashughulikii. Sawa? Aljannatu tahta aqdami ummahati, pepo iko chini ya nyayo za wazazi wetu. Mtume Muhammadi anasema wama mimraati, hakuna mwanamke yoyote tatlubu ridha zaujiha, mwenye kutafuta radhi za mume wake, yani atakayemridhisha mume wake, fi shahri Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, illa walaha thawabu Asiya wa Maryamu binti Mazahim. Sawa eh? Illa walaha thawabu Asiya binti Mazahim wa Maryamu binti Imran. Mwanamke yoyote ambaye atakayemridhisha mume wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, malipo anayoyapata, Mtume anasema anapata malipo kama anayoyapata Mama Maryam na Asiya. Hiyo ni fursa inakuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo maana Mtume Muhammadi amepewa nuru mbili. Aliambiwa Nabii Musa, ya Musa, inni a'taitu ummati Muhammadi nuraini, hakika mimi nimeupa umati wa Mtume Muhammadi nuru mbili, kaila yadhurrahum dhulumatani, ili wasije wakadhuriwa na magiza mawili. Akauliza Nabii Musa, wama nuraini ya Rabbi wama dhulumatani ya Rabbi, ni zipi nuru mbili e Mola wangu, ni yapi magiza mawili e Mola wangu? Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu mtume wake Nabii Musa, akaambiwa nurul Qur'ani wa nuru Ramadhan, ni nuru ya Qur'ani na nuru ya mwezi mtukufu. Imekuja hadithi ya Mtume Muhammad anasema, Alquran as-sawmu wal-Quran yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama, funga na Qur'ani, vitu viwili, Qur'ani na funga, yani saumu, siku ya Kiyama vitamwombea mja. Vitu viwili ambazo ndizo nuru mbili, nuru al-Qur'an wa nuru Ramadhan. Akauliza, wama dhulumatani ya Rabbi, ni yapi magiza mawili e Mola wangu? Anaambiwa dhulumatul qabri wa dhulumatu yawmil qiyama, ni giza la kaburini na giza la siku ya Kiyama. Waislam, insha Allah, kwa hayo machache naomba leo tuishie hapa, turidhike na haya tuliyozungumza machache, tuondoke na kwenda kuyafanyia kazi.